Wimbo wa kusifiwa kwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans, hautonyamaza leo wala kesho ndani ya Young Africans kwa sababu anaendelea kufanya makubwa ndani ya Young Africans. Jicho ambalo lilimuona Fiston Kalala Mayele, jicho ambalo lilimuona Diarra, na sasa linaleta mshambuliaji ambaye ni mlisi wa Fiston Kalala Mayele. Mashabiki wa Young Africans ndani ya mioyo yao walikuwa wakinung'unika sana kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, ingawaje mbele ya macho ya wapinzani wao walionekana tayari wamekubaliana na hawajaathirika chochote kisaikolojia, lakini ukweli utabaki kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji waliopendwa sana ndani ya Young Africans. Hata kuondoka basi tu ilibidi, lakini hakuna aliyetaka Fiston Kalala Mayele aondoke, kuanzia viongozi hata mashabiki. Lakini mambo yanapokuwa yamefika, basi mchezaji anaondoka. Habari ambazo tumekuletea hivi sasa ni kwamba mrithi wa Fiston Kalala Mayele tayari ametua Dar es Salaam kimya kimya na sasa yupo Avic Town. Mashabiki wa Young Africans wanadai kitu pekee ambacho kimesalia kwenye kikosi chao ni kusajiliwa mshambuliaji anayejua kufunga, na hilo nalo limeisha baada ya mabosi wao kumshusha kimya kimya mshambuliaji Emmanuel Mahopu kutoka Cameroon. Hivi unavyotazama taarifa hii, tayari Mahopu yupo nchini anasubiri kuanza maisha mapya ndani ya Young Africans, akija kuchukua nafasi ya mfungaji bora Fiston Kalala Mayele aliyeuzwa kwa Pyramid FC. Rekodi ya Mahopu ndiyo iliyowashawishi mabosi wa Young Africans baada ya kufanikiwa kufunga mabao 15 katika mechi 20 tu za ligi ya Cameroon. Yanga wanatarajia kumtambulisha mchezaji huyo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya AC Vita ya nchini Kongo. Mambo ni moto kwelikweli. Tuone maoni mbalimbali ya wadau ambao wamempokeeje Emmanuel Mahopu. Huyu Jakamalo anasema welcome Yanga. Shabani Senkondo anasema tunamtaka Mahopu aonyeshe matumaini uwanjani na si kwenye makaratasi na mitandao. Deriki Kaguriki anasema Mungu akuweke, akupe uwepesi, tunatamani uwe Murdini au Mayele wa kweli. Nyamwera Daudi anasema muda wa kulamba mapengo makolo umewafikia. Job Majaliwa anasema usahihi. Silvano Mgaya anasema mnajidanganya tu Topolo, maana Cameroon wawaachie mchezaji awe bora si rahisi. Huyu Lukman Nasri anasema jamani, huyu Mahopu anaweza kumzidi Mayele. Anita Steve anasema tunashukuru sana kwa hilo. Regina John anasema hey, karibu sana Mahopu, Makolo mtaishia kulamba midomo mwaka huu. Chini TZ anasema huyo ni kimeo muuza vifungashio Kwishnei, mlikuwa mnaokota airport kwa mbwembwe baada ya ngoma kutekwa na wajanja. Mambo ni kimya kimya sasa. Ametumia lugha nyingine mbaya kabisa hapa siwezi kuisoma. Jetro Msopo anasema hizo taarifa za ukweli au ni kulishana matangopoli tu. Julius James anasema karibu sana Emmanuel Mahopu, njoo utupe raha. Karibu sana Jangwani, uje uonyeshe maufundi yako mzee. Glory Mgunda yeye ameweka alama za fire. Lakini Faksadi Nyakunga anasema piga kelele, mwamba ameshatua. Karibu Jangwani, daima mbele nyuma mwiko. Udei Burhani anasema karibu sana Jangwani, onyesha uwezo wako, tutakupenda zaidi ya tulivyompenda Fiston Kalala Mayele. Thomas Masinda anasema karibu sana Jangwani. Ali Mnyika anasema big up sana GSM kwa kumleta Mahopu. My Fred Ndunguru anasema Yanga mbele kwa mbele, nyuma mwiko.
Na habari ambazo tumepechezewa chini kwa chini ni kwamba ujio wa Mahopu GSM, tajiri mwekezaji ndani ya Young Africans, ameingia mfukoni yeye mwenyewe. Mshahara wa Mahopu utatoka kwa tajiri GSM, si klabu ambayo itamlipa. Hayo ni mambo mazito, kama ambavyo imeelezwa kwamba kurudi kwa Luis Miquissone ndani ya wekundu wa Msimbazi, tajiri Mo amehusika. Sasa GSM analipa anamlipa Mahopu, Emmanuel Mahopu ndani ya mechi 20 anafunga goli 15 na kutoa asisti 3, mchango wa magoli 18. Huyu si mchezaji wa kitoto, ni hatari kweli kweli. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Wimbo wa kusifiwa kwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans, hautonyamaza leo wala kesho ndani ya Young Africans, kwa sababu anaendelea kufanya makubwa ndani ya Young Africans. Jicho ambalo lilimuona Fiston Kalala Mayele, jicho ambalo lilimuona Diala, na sasa linaleta mshambuliaji ambaye ni mlisi wa Fiston Kalala Mayele. Mashabiki wa Young Africans ndani ya mioyo yao walikuwa wakinung'unika sana kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, ingawaje mbele ya macho ya wapinzani wao walionekana tayari wamekubaliana na hawajaathirika chochote kisaikolojia, lakini ukweli utabaki kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji waliopendwa sana ndani ya Young Africans. Hata kuondoka basi tu ilibidi, lakini hakuna aliyetaka Fiston Kalala Mayele aondoke, kuanzia viongozi hata mashabiki. Lakini mambo yanapokuwa yamefika, basi mchezaji anaondoka. Habari ambazo tumekuletea hivi sasa ni kwamba mrithi wa Fiston Kalala Mayele tayari ametua Dar es Salaam kimya kimya na sasa yupo Avic Town. Mashabiki wa Young Africans wanadai kitu pekee ambacho kimesalia kwenye kikosi chao ni kusajiliwa mshambuliaji anayejua kufunga, na hilo nalo limeisha baada ya mabosi wao kumshusha kimya kimya mshambuliaji Emmanuel Mahopu kutoka Cameroon. Hivi unavyotazama taarifa hii, tayari Mahopu yupo nchini anasubiri kuanza maisha mapya ndani ya Young Africans, akija kuchukua nafasi ya mfungaji bora Fiston Kalala Mayele aliyeuzwa kwa Pyramid FC. Rekodi ya Mahopu ndiyo iliyowashawishi mabosi wa Young Africans baada ya kufanikiwa kufunga mabao 15 katika mechi 20 tu za ligi ya Cameroon. Yanga wanatarajia kumtambulisha mchezaji huyo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya AC Vita ya nchini Kongo. Mambo ni moto kwelikweli. Tuone maoni mbalimbali ya wadau ambao wamempokeeje Emmanuel Mahopu. Huyu Jakamalo anasema welcome Yanga. Shabani Senkondo anasema tunamtaka Mahopu aonyeshe matumaini uwanjani na si kwenye makaratasi na mitandao. Deriki Kaguriki anasema Mungu akuweke, akupe uwepesi, tunatamani uwe Murdini au Mayele wa kweli.